Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi anaweza kuongoza kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10. Sasa ghafla tu kwamba wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuamini wewe uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utawafanyia nini cha kwanza?
Leo kazi ipo.
Yaani mimi nimeaminika na wananchi niweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yani wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya miaka hiyo 10 utawafanyia nini?
Kwanza mimi miaka 10 hainitoshi. Mimi miaka 10 hainitoshi sababu mimi nikipiga hesabu vitu ambavyo Watanzania wanavitaka kwa miaka 10, uongo.
Wewe shetani kweli.
Miaka 10 hainitoshi brother, kwa sababu nitaanza kutekeleza kitu moja baada ya kingine. Na nina imani miaka 10 itafika. Bado wanavyotaka sijavimaliza. Na ni katiba mimi sitaizingatia sana. Nikiwa rais sitaizingatia sana. Ila mimi nitazingatia Watanzania wanataka nini.
Sasa kwa hiyo mpaka uweze kufanikisha vitu ambavyo wanavihitaji Watanzania upate miaka mingapi?
Hamna 25, 30. Yeah, somehow yeah, I can do.
Wewe shetani kweli.
Ila ukumbuke kwamba utakuwa umeshaenda kinyume na katiba. Katiba haiwezi kukuruhusu ukae miaka 30 ukiwa ni kiongozi ndani ya nchi.
Sasa bro, swala la maendeleo na katiba ni vitu viwili tofauti. Na kama katiba ingekuwa ndio maendeleo, mimi nadhani sasa Tanzania ingekuwa kama Ulaya.
Wewe shetani kweli.
Ila kwa sababu katiba na maendeleo ni vitu viwili tofauti, mimi nikiwa rais nasemaje? Sitafuata katiba ile, nitahakikisha kwamba Tanzania wana enjoy maisha. Yaani nitahakikisha kwamba vitu ambavyo viko nchini, yani vinanufaisha Watanzania. Kwa swala la katiba nitaweka pembeni. Miaka yangu 30, aisha tu na enjoy maisha.